Dem bwana kabo.
Hao wanapigana wanaume sasa.
Hasa wana nguvu bana, hasa wana nguvu hata wanaweza piga wanaume.
Ukipatana mtu anaruka war bana.
Buda, kwa unaishi place kuna freedom fighters ni
Jana sina.
Ushapatana na msetu mahali unasema huyu naye.
maje kunywa yogurt huyu.
Mm.
Hao ndo sawa lakini wanaume huku nje.
This is Triple Threat Podcast. Huko mwisho ni Vituko za Difre, katikati ni Onyi, alafu mimi mwisho hapa ni Alaro. Ukipenda unaweza tuita TT Podcast ama Men Conference.
Heri tupe kinde CBD njoka korada watakushika. Unajua kwa pesa maisha nini kweli mzee?
Watamshika.
Inamaanisha nini?
Heri tupe kinde CBD. Unajua kinde na koga like kutumia zile choo za kanjo.
Mm.
Eh,
Oh.
Heri tu tupe
kulipia choo.
Usinyore ovyo ovyo.
Hata siku hata kunyamba tu usijaribu.
Ai.
Bana cho.
Nini?
Kwani kunyamba taoni ni hatia?
Una pollute environment. Unajua yule jamaa anakoga active.
Ai.
Bana, Musiri ako active 24/7 man.
Mi mse akuja nisumbue juu ya kushuta tao.
Unafanya kabisa. Alafu sasa kwanza unajua inakuja in bad form.
Ah.
Ile inakuja na inakuja akiwa live.
Mm.
So unashikwa na pia unakuwa embarrassed online.
Eh, walai walai jo. Eh, unapata mokoro pale amone kijana wangu jo ameshika juu ya kushuta.
Kijana, kazi ni kunyamba nyamba tu Nairobi.
Lakini ulikuwa wapi ninja?
Oh, mimi.
Eh.
Ah, Mombasani jo, Mombasani.
Haujakuja huyu jamaa alikuwa pwani.
Kijana,
Nilikuwa bichini, upepo wa bahari na upunga
bibi chini.
Akaamua uliwafinya.
bichini. Eh, kwa azi manze, mimi nimeokoka manze, kwa finya zi unajua.
Aha. Ukoshe kwenda pwani kufinya wa mamazi
Ah, sorry.
Watakienda
kupata mamazi.
Mamaz, ah, by the way kuna ka story fulani jo nilipata.
Mm. Si nini, si dem, ni mama.
mzungu.
Acha niwachapie.
Acha.
Sasa ni ilikuwa ule alikuwa mamaz.
Eh, mamazi.
Alikuwa mamaz.
Opa kwa 35 years and above.
Eh, 35 kweli bro.
35 ndo mamazi.
Mimi sina hiyo nguvu bro.
Umegeni.
Uko na nguvu ya 25.
Eh, nilipata kintan fulani
Mm.
Obviously mama bro.
kia Daystar.
Au si mamazi.
Eh.
Unaona?
Wewe ni slay queen, atakula kichwa hadi ushangae.
Wewe ni mrenga.
Si bora ni mama.
Wewe ni yule.
Ati Daystar, kwani Daystar iko Mombasa?
So walikuja
Ah, si
Mm.
hiyo road trip
hiyo road show, ilikuwa road si road trip, road show.
Bana, si bora road iko hapo hivyo. Mimi nimekaribia nini msisonge.
Eh. Si bado mlipita kwa road.
Hata ni nini man.
Sawa hizo.
Kwani mlikuwa mna fly?
Umeshinda, umeshinda.
Eh, hiyo story iendelee.
Eh.
Eh, sasa unajua wale manze ile kizungu wanapiga jo.
Mm. Hata ujuangi kizungu sasa.
Sasa tulia, tulia nikupange. Sasa unajua tumepiga story.
Mm.
Akaniambia imefika time ananichapia eti my social battery is low.
Social battery.
My
Ukadhani ni social studies.
bro, bro, unajua mimi nilifikiria jo ni melody.
Umelodi.
Eh.
Eh, ndo baadaye jo kumuuliza.
Yo yo yo. Eh.
Ananiambia eti ilibidi
Ulimuuliza?
Hata
Eh, bro
nimuulize.
wala
unaangusha.
Ah, lakini
ungemuuliza.
Unge Google hata.
Hata siku Google.
hizi ai mimi
Eh.
Ungeassume unajua.
kasi jui sinamuuliza.
Social battery inamaanisha battery iko off.
Hata wewe ungejua.
Eh, ati betri?
Ningejua iko off.
Ungejua.
Ati betri iko off.
Chakuja.
Eh.
Betri kazi inamaanisha IP yake imeshuka.
Si ndio?
Betri gani? Acha. Wazee. Ndio.
Ati betri yake iko off.
Si ndio betri ya akili.
Hao ndio wale mademu wanakuambiaga.
Ah, si haimaanishi hivyo, inamaanisha ameboeka in short.
Inamaanisha si ndio?
Wewe unasema betri ya akili.
Ah, wewe sema betri iko betri gani?
Yeah.
Betri ya akili ni
Hao ndio wale mademu wanakuambia rain check.
range.
Ati ndio
Si ndio?
Na range check inamaanisha nini by the way?
rain
Si inamaanisha rain mvua.
acha mchezo.
Wewe unajua unajiuzi hivi.
Si mimi najua, kwani mjui?
Eh, eh, eh.
Rain check ni demu akwambia rain check inamaanisha itabidi ume excuse this time atakuja. Kama mlikuwa mmepanga naye shughuli hapo akwambia rain check.
Rain check. Ni kama mvua kutanyesha, si inamaanisha rain check lakini
Oh.
Wazi.
hakunyeshi.
Ah, zizi hiyo hapo.
Ndio hiyo. Sikia nikuexplainie.
Si hakuna mvua, hakuna mvua hapo.
Sikia ni kama sasa rain check inamaanisha kwa creativity yangu inamaanisha
Hebu sema. Eh.
Eh.
rain check, it will be a rain check. You see, like ni kama
Hakuna cha mvua hapo trust me.
Wewe kizungu hii kizungu yako hapana.
si ati mvua, like anamaanisha hiyo deal itaivana.
Eh.
Unaona?
Eh, tuseme hivyo.
Unaona?
Hivyo sana postpone.
Mm.
Oh, understandable.
Like ni kama hiyo mvua imenyesha hiyo siku na ijanyesha, una get?
Na akikwambia she likes men who are down to earth.
Down to earth.
Ah, hiyo ni rahisi.
Ule dem ule mse mwenyewe
Humble man.
Au uongo ati.
Humble man.
mwenye amejituma.
Anapenda jopini. Si ndio hiyo?
Ume nini direct
Amejituma.
Eh?
Mwenye amejituma.
direct direct
Down to earth ni mtu mwenye ako asi humble.
Ako humble bro.
Mtu free, mtu uzi.
Kujituma.
Unaona watu wenye ukisema we twendeni bukla, ako ready.
Mm.
We twendeni road trip, ako ready.
Oh, ako ready.
Ah.
Twende nini? Hike.
Flexible, ako flexible.
Sasa muski mimi si huyo sasa.
Yaani mtu mwenye ako hivyo
Anapiga kila kitu.
Mimi na si huyo.
down to earth.
Siwezi wachocha.
Mm.
Mimi nawezi niambia ati tuende road trip, tuende niache kuingia vula.
Wewe enda road trip mzee, enda road trip upige mboka.
Ah, wewe tunakutambua. Wewe vula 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 siku
Nenda niache mboka.
Enda
zote, vula siku zote.
Niache mboka.
eh.
Niache mboka ni unitafu tuende bukla.
Enda road trip mzee.
Utanilipia keja yangu na hiyo shughuli zako.
Buda, saa zingine unajibamba kiasi bro.
Watu
Ai, ndio kujibamba, si kujibamba ni kulala, si mudo zingie.
check watu wanapiga shughuli hapa hivi manze, si lazima ingia hata vieto kule do bana.
Eti kujibamba ni kudozi. Bana tu.
Eh? Wewe ingia vieto kule pe. Mtu ana risk.
2.8 million mzee.
Ndio ni ndio ni alafu alijimada.
Mimi sijui.
Ali 2.8 ilienda.
Mimi sijui.
Wewe nikuulize, sikia G,
2.8 ilienda.
Man loses 2.8 million.
Wa.
iko ni wewe maybe umelose hiyo do. Unza do nini?
Mimi acha nikwambie, unaona ifike point yenye nimeenda nika risk 2.8 million kumaanisha niko na do zingine.
Eh.
Siwezi weka 2.8 million kimalamala hivi.
Yeah. Oh boy ako sawa.
By the way, jamani alikuwa malamala.
Huyu jamaa ko on.
Ako sawa.
Ako sawa aje?
Eh.
Na
Because huyu ni mtu amejipanga.
huyu
Anataka more. Unaona?
ni mtu ako willing kurisk.
2.8 million
Huo ni fala.
Si fala. Jamaa ako tu on.
inamaanisha niko na dozi zingine 2.8 million si do yenye imeniweka Nairobi.
Eh.
Unaget?
So tuseme ni msee alikuwa ameshajipanga kwa
Huyu mtu alikuwa na do zingine.
Amejipanga, anajuaje? Mimi na do hivi ndo nipate 2.8 ingine ingine.
Wewe acha nikuulize, ukigusiaga Aviator, si unaona unachezaga na 10 bob.
walai walai. Mimi hadi zicheza Aviator usikii.
Juu wewe niliona.
Ayo, mimi nacheza Aviator lakini si sana.
Lakini unachezaga na ligi ya 10 bob 50 hapo hivyo.
Eh, eh, eh.
Juu ya pesa uko nayo kwa mfuko ina range maybe 1K hapo, si ndio? Sasa ndio imagine mtu aweke 2.8 M. Unadhani muda yake ina range wapi?
Eh, huyo na ni dosi.
Labda ni mabilioni, huo ni dosi.
Lakini ujinga msee. Aenda buy shamba Rongai huko hivyo bana ama kitu kama hiyo.
Lakini kuna watu wako na do.
Huyo na ni dosi wala.
Kuna watu wako na do bana.
Mimi naona tu ako sawa.
Unapea muhindi pesa bana. Kwani nini? Ama uongeze jogi hapo ndani. Si jogi pia inasaidia hapo.
Wewe si umekuwa kusema msee alikuwa on.
Hiyo ni
Sasa
Ah, iko on lakini
super
tunasema anapatia muhindi do.
ujinga.
bana.
Anapeana, anapeana.
Ako on. Huyo msee ako sawa juu ana keep on trying his best.
Nini?
Atakuwa billionaire.
Sasa ukikompare na ule mkoro mwenye nini?
Lakini
Hmm?
Shughuli ni mingi lakini shida ni wapi?
eh,
Sasa hata
Mkoro
shida ni DCI.
si Vietnam ni India. Sasa ni India.
mkoro mgani huo?
Ah, shida ilikuwa Vietnam bro.
Sasa hii ni India.
Maybe unachiki.
Mtu ameenda 300M.
300M.
Worth of cocaine.
Kwa beti. Oh. Wapi?
India, ameshikwa India smuggling that.
Ni Mkenya tena.
Mkoro kwanza. Kwa mademu kwa shughuli.
Wakenya jo jana shughuli lazima ipigwe jo,
Eh, siku hizi wasakomboka.
Mademu kwa shughuli mzee.
mboka mboka.
Hii ndio mnazuba. Hii ndio mnataka tu kujanga
Eh,
Unajua shida ni moja.
huku.
shida ni moja jo.
Eh. Hamjapata shughuli ya kupiga.
Ah, shida ni Vietnam na India.
Eh.
Eh, sasa hiyo ndo shida.
Shida ni ukijaribu kuuza hivi,
Eh.
Bana jo, kuomoka ni rahisi, kuomoka si ngumu.
kidogo na kobisi. Ni vile tu kidogo hapo hivyo
Shida Interpol.
Si una risk tu.
international Unajua ukishikwa manzeni una face death penalty.
Ah, eh, bana
Hai.
Na huku si Kenya.
Buda nikuulize, huwezi risk.
huko ni majuu.
Mi na depend na risk nini mzee. Siwezi risk tu hivi hivi.
Huwezi risk my guy.
Maisha yangu mzee, rather live to fight another day. Nacheki.
Au sometimes it's good to risk.
Una risk lakini una risk kitu ya maana mzee. Unajua kuna watu wanaingiza tu kitu kimalamala hivi man.
Kama
Unapiga kimandazi mandazi hivi unapata chai.
lakini unajua labda hao walikuwa wanapiga hiyo shughuli, unajua inafikanga time siku za 40 unasikia tu umeshikwa.
But mi sioni bana.
Na mtu anajua gaja 40 imefika.
Wacha nikwambie kitu. Do you think bro, cheki, vitu kama hizo zinafaa zikuwe ziache kubaniwa, zikuwe tu like msee anatumia.
Hawezi jua. Iko illegal, iko illegal bana.
Juu ziache kubaniwa.
Mbona?
Ai, si kila msako na kitu anadai kwa life yake.
Sasa unajua ni aje?
Mbona mtu achunge msee mwingine?
Sasa unajua ni aje?
Eh,
Inakosa kubaniwa.
Hii kitu ikikosa kubaniwa nini quality sasa hiyo do
tutachizi wote.
Value yake itashuka.
value yake itarudi chini.
Oh, that's why napigonga kiillegal.
Eh, that's why ni illegal. Sasa ikiwa illegal value iko juu, unaomoka.
Na unajua kuna wenye
Mm.
Eh.
lazima, stay on the top.
So inamaanisha, acha nikwambie kitu. Unajua world iko na corruption. Nachukua lasa wana ban ando wasipigange shughuli. Juu ataka competition.
Kabisa kabisa. Hapo mimi nakubaliana na wewe.
Si ndio?
Hawa wenye wanachoma wana nini?
Wanasema hizo vitu zisitembee.
Hizo vitu zisitembee. Sasa hao ndo sasa the main dons.
Hao ndio pigange shughuli because wanajua tukiweka kitu illegal, wasengi watajoin kwa hiyo mboka.
Kweli kweli.
Unaget?
Umesema application iko wapi rasi tupige?
Application gani? Wewe usipige uone kama ulali stenje.
Eh, majamaa eh, majamaa majamaa
Lakini mimi naweza
Piga uone kama utalala stenje.
majamaa chezeni hivyo.
Na wala wanauza, hasa wanazibani, hao ndio wanakuweka stenje.
mie nipige tu ya mtaa. Ndio mama mboga tu akinichapega rada mbanga kika.
Gani hiyo?
Hii ndogo ndogo hii.
Eh, buda unajua DCI kidogo.
Si mama mboga ananipigia uradi wewe.
Si
Safisha urasako.
Eh, buda ujuangi.
bado unajuanga hiyo bado inatresiwa ukinyakwa.
Lakini unajua hii ni ndogo. Hii ni ndogo mzee. Hii kichwani chwani kishiko unatoboka unampea kingiri moja.
Eh, lakini zile za ghetto ziko anga deadly.
Zile za chuani hapo. Eh, za ghetto sana.
Una survive tu kidogo kidogo. Lakini ifika to a point unajiona ghost bwana. Unaanza kupiga shughuli kama
Lakini unacheki ukianza kumake do utataka hiyo do iongezeke.
Pablo Escobar. Hapandanga
Sure. That's why ule mse alienda kubet na 2.8 million.
Utapanda.
Mse alijenga do akadai bado hiyo do endelee kuongezeka.
Yeah, tuseme
Unaona? Wasana kwanga wise when they're doing their own stuffs.
akabant.
Alibant hiyo story.
Let me advise you don't. Usijaribu.
Wasema
Utajinyonga.
Kama ni kuingia busy yote, ah, buda ingia.
Utabant bro.
Buda, ingia bizi yako kwa unadai.
Usichoche, usichoche utabant.
Lakini acha nikwambie kitu.
Eh.
Unapiga bizi ukiwa mjanja.
Hey, guys, mnapeana advice manze. Guys, don't try these things.
Manze utabant.
Utashikwa. Utabana. Unajua sana mboga wajaingia.
Sasa nikuulize,
Utabant manze.
Hujajaribu hiyo mambo. Wewe piga tu shughuli yako.
Eh, usi so
Mama mboga wewe fanya shughuli yako.
Kuna wasa janja huko nje wanaja kupiga shughuli na hawajaibambwa.
piga tu shughuli zako.
Lakini bado utabambwa tu. Siku za mwizi ni 40.
Lai, lai.
40.
40. Hiyo kitu tumeambiwa tangu tukiwa watoi na rada.
Sasa unajua kuna watu wengine wanafanyanga shughuli pia kuplease mtu
Siku hizi hata ni
Kama nani?
kama manzi.
Nifanye shughuli ndo ni please them.
Ah.
Kwanza ukitaka kitu yako isucceed, usiwahi jaribu kuweka dem kwa shughuli yako.
Hivyo.
Ni swara.
Usiwahi dem, madem ni swara bro.
Mbona?
Ati unataka shughuli yako ivani, umepiga biz. Kwanza hii kama hizi tunaongelea hapa hivi.
Eh.
Alafu ni kamrenga ndani. Umeband bro. Hiyo shughuli yako imeenda.
Bro, unajua hapa inaitwa feminist.
Na unajua acha niache.
Ah, feminist ni watu wenye wana support madem.
Wenye wana support ni
Unajua
Wenye wa support madem.
masculine, si
Toxic masculinity azi si hiyo.
kuna jina.
Sexist.
Ah, hizi hiyo ni gani?
Bro, unajua unasema usilete manzi kwa bizi yako.
Sex.
Eh.
Usiweke dem kwa biz yako.
Unajua bado manzi zafanya bizi yako iko successful.
Usijaribu, usijaribu.
Acha tumsikize, iko sawa.
Eh?
Hebu sema.
Wala manzi zafanya bizi yako iko successful.
Aje.
Hata hiyo sema ya makokeni.
Ish.
Pote manzi najua atasumbuliwa sana.
Eh, lakini huyu jamaa kwa activist sector nini?
Ah! Ati atasumbuliwa sana. Hebu niambie wenye wameshikwa wote safani.
Eh,
Ni madem jo.
mademu.
Ni madem wamekaa.
Juaje kucheza na rada?
Haya, na wale na ile unajua unacheki ile yenye kuna kampuni ilikuja ikafunguliwa Kenya ya cocaine.
Anma vienyo. Mm. Mm.
Kuna time ilifunguliwa?
Unasema nini? Juzi ilipostiwa hapo hivyo ati a cocaine factory has been found in Kenya.
Hmm. Hiyo ni siku gani?
Ilikuwa tu like a month ago. So unacheki hiyo ni shughuli kwa ya wanaume.
Mm.
Hawa sasa kushikwa, wamesmuggle hadi wakaingiza ndani, aka wakatengeneza factory hadi wakamerchandise, wakauza kadhaa ndo sawa wanapatwa.
Mm. Mm. Na iko hii Kenya.
Dem anashikwa akismuggle. Hata baada hajaingia ashashikwa.
Dem ali
Hajashikiwa bado mtaa. Ameshikiwa outside.
Sasa yuko hivyo nje.
Na kwanza ile story ule mazee mwingine iliendagaje?
ni mgani?
Ule wa kwanza ule.
Mgani?
Ule mwenye alishikiwaga VAT.
Leo Vietnam.
Oh, si aliachiliwa.
Ah, alishaachiliwa.
Aliachiliwa ngoma.
Eh.
Walai.
Eh.
Wangemshika manze tungekuja huko.
Kwani hamjasikia hiyo story?
Tuliwaona.
Aliachiliwa.
Unajua Kenya tunaweza tuwashike huko hivyo na tu colonize hiyo place hivyo.
Lakini unajua Vietnam ni deadly.
Eh, eh buda, hapo eh buda.
Ah, buda, hii ni Kenya. Tuko na
Ule chingi zile movie za Vietnam.
Jensey Goliath bana, Kemoda.
Ama pale unatuma tu G4S.
Walileta mjinga.
Eh,
Tunatuma G4S tu.
Walileta mjinga.
nakwambia wala seni wa deadly. Nilikuwa na watching movie zao.
Ah, hizo ni movie.
Ay, movie ni reality.
Lakini speaking of movie, kuna mambo mengine hapa hivi, ina ilikuwa na katukimu.
Eh.
Kuna boys wangu mimi alinichapia story.
Eh,
Unajua vile wasi vijana huwa sema vijana wa uni, si ndio? So boys ni wa uni.
eh,
Anaenda kuchukua mboga kwa mama mboga, si ndio?
eh.
Shughuli yake ile mboga ya 5 bob na nyanya moja moja hapo, kitunguu ni nini.
Mm, mm, mm.
Kidogo kidogo mama mboga akaanza kuvibe na yeye hapo hivyo moja mbili.
Eh.
Mama mboga
Mama mboga ako idhaa.
hajamuonyesha bado, kidogo wana vibe tu ile kijana kijana.
Mama mboga na Dai Boys. Kijana mzuri.
Kwanza kijana anaitwa Jonte Makofi.
Hadi anamuongezea masukuma kadhaa.
Wewe unasikia anampea masukuma kidogo hapo hivyo, anaongeza nyanya moja extra.
Eh. Mm.
Ben 10.
Kidogo kidogo akaanza kumuita baby,
Halo.
Eh, halo.
hani hani hani, anamshikashika mkono.
Eh? Eh?
Eh,
Kidogo kidogo mama mboga akamwambia usijali. Hizi vitu unaweza kuwa tunakuja kukupikia kwa nyumba.
Mhm.
Naweza kuwa nakutengenezea hata zingine nakupea tu, unaenda unapika na kuja tunakula.
kwanza nikuulize, mama mboga kwanza anakaa kwao ule.
Mama mboga.
Si unajua mama mboga. Lakini kuna mambo mengine hapa
Wewe unajua kuna mama mboga wengine wameweza.
Eh. Mama Green. Kuna Mama Green bro.
hata si mama mboga.
Bro,
Ako mtaa gani?
Wewe mama veggies.
Mama Green. Mama Veggies. Achana mama mboga, Mama Veggies.
Unajua kuna mama mboga nakataka hivi sukuma na eh.
Mama mboga amechapa.
Bas sasa.
Au sana wanauza groceries.
Na wale sasa mama mboga really ule wa hivi.
Au si mboga.
Eh.
Sasa tuseme huyu kijana, sasa tuseme huyu ni wa groceries.
Eh.
Ni kama de lakini kako on kiasi.
Eh.
Akachapia Jonte, Jonte mazee mimi niko hisa zako.
Eh. Mm.
Ah, usijali juu. Tunaweza panga hii maneno. Sasa Jonte alikwama hapa hivi.
Mm.
Akapiga hesabu. Jonte aliingia nyasi kwanza, alikimbia.
Eh.
Alisikia mamboga kwa ila zake akatoka keuti.
Eh, kwani huyu ni Jonte mgani huyu anakimbia?
Ni yule Jonte tu, usijali.
Jonte anakimbia, Jonte
Sasa alitoroka, wewe sikia sasa alitoroka.
Anakimbia mama mboga.
Aliyepa msee, wewe mama mboga anakuambia kwa maida zako utadu.
Our first inalingana mama mboga venye amejiweka.
anakimbia je dada.
Hakuna cha kulingana mzee.
Wallahi inalingana. Big man, huwezi mari mama mboga.
Sasa mbogi na
Ah, ina depend venye huyu mama mboga anakaa.
Si ndio?
hakuna cha depend mzee.
Mm.
Akiwa madhe pia unajua age ya mama yako jo eh.
Nini?
But sasa Sijasa nakwambia inalingana venye yako. Unapata mama mboga kumbe ni 25, 26.
26 hapo.
Ah, huo si mama
21.
Uni.
mboga, huo ni mama dem mboga.
Mama veggie.
Mama dem mboga.
Mama veggie.
Wewe ndio kusema huwezi pita na huyo.
Mama greens, mama greens.
Mi siwezi bro. Unajua pia ina depend. Ina depend kwa street watu wanasema nini bro.
Eh,
Wewe buske jina yako ni John alafu umekula mama mboga.
mama mboga. Ai, si wacha sasa waseme hata naweza mpatia mimba.
Waseme bro kwa street tunatuambia nini? Ati
Tupate mtoto wa mboga.
Kwani kuna shida?
Kwani kuna shida?
mtu wenyewe atakuwa vegetarian.
Haina shida.
Hakuna shida bro.
Hata kwenye material.
Ah, lakini sikia, hiyo kitu make sense. Juu sasa kwa street utaambia watu nini mzee?
Walena make sense.
Kwa street aje? Kwani mama mboga si pia ni binadamu bro.
Okay, acha nikwambie kitu bro. Acha nikwambie kitu.
Unacheki?
Ah, wewe sasa wewe, acha nikwambie kitu. Love is a strong feeling. Mama mboga alifeel love kwa Jonte. Mbona Jonte asimpatie that chance?
Sasa mimi siku feel love, wewe feel tu love. Sasa mimi ni Jonte.
Eh, mimi hadi sikina natafuta demu wa kukatia.
Wewe si Jonte.
Ah, wewe acha bwana.
Demu ya nini? Mama mboga kunikatia.
Wewe unataka chakula ya bure wewe unataka chakula ya bure, kuna kitu.
Wewe unataka huyu jamaa anataka sukuma ya bure. Wewe jamaa tunamjua huyu.
Eh, kwanza sukuma kwanza, hata si nyama.
Ama nianze ako huyo mama mboga kwa wapi manzi tulitafutane naye.
Acha na mama mboga.
Huku kuna mama mboga wengi.
Kwa street tuambia watu nini?
Ai. Mimi as long as mama mboga ameweza.
Ati unadishi mama mboga.
Wallahi mi bro I got you manze, mi napita na yeye.
Si ndio?
Mi naambia babangu this is the love of my life.
Hata mi siwezi kosa walai. Mama mboga akinikatia na meiva.
Yeah.
Lakini sasa ni mbaya.
Mali safi,
Ile ni entrepreneur, si ndio?
Lakini asikuwe ako na toi kawa wa
mali safi eh.
Okay.
kwangu.
So tumesema huyu dem Jonte atamkatia tu kama yeye ni dem, si madhe, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Lakini kama ni madhe na atakuwa amechoma jina kwa street.
kani madhe pia si mbaya.
Na nikuulize aje bro, acha nikuulize kitu before you talk.
Alafu pia wanakujaga wanakuwa madem real.
Mm.
That Mamboga, she is 30 years, 35, ana mtoi. Wewe uko hii size over
Eh.
30 years.
25 years.
Ah, mimi sijafika 25 mzee, tulia.
Wezi
Eh, bude jafika 25.
wale mimi napita na yeye amejiweka, ni huyo mama.
Sijafika, mimi ni mdogo. Mimi ni kijana wa 10 years bana.
Huyo mama aliko huo ni mokoro like amesema, ah, when I find a good person I will marry.
Mm.
Mkono anataka Ben 10 ana gari, acha mchezo.
Ah ah,
Bana, kwa unataka Ben 10 kuwa na standards za pia nini?
acha kuwekelea mama mboga lawama.
Ona, hii kitu nakuaga hivi, kama unataka nikuwe Ben 10 wako, wewe kuwa mama.
Mm. Mm. Eh.
Unacheki?
Kwa mama.
Na kama huwezi afford kuwa mama, usiniite shughuli bana. Juu ati juu sasa juu unanipega mboga sana unataka ni kudate, unani blackmail.
Ah, mamboga kwa mamboga mimi na sioni.
Wewe ni blackmail bana.
Blackmail aje?
So unajua kitu mwana Jonte alihepa juu pia anawari juu amekuwa akichukua machakula za bure, mboga, nyanya anapewa bure bure, si ndio?
Acha nikuulize kitu. Mm.
So unajua akikata hapa mamboga atasema huyu kijana lazima umlipe hizo vitu. Na mimi Jonte ni kijana wa shule.
Walai huo mama mboga isema hivyo. Bro, niko na swali.
Bro, unajua wanawake. Do you know women?
Wanawake si wabaya.
Ha!
Wale men ni wabaya. Hebu katalie do ya men.
Do you know women?
Demu anaweza kuachia deni.
Ah,
Hey,
Walai mimi na siwezi achia boy deni.
unajua ni aje?
Walai siwezi.
Atakuachia lakini ile design atatangaza.
Mm. Eh eh.
atatangaza huyu kijana anaga
Nilinunulia Difre, nilipatia Difre chwani man.
Haina shida.
Kila best yake atajua.
hata sasa chuani ni punch.
Haina shida.
Eh, nilinunulia Difre ngoja.
Acha
Huu nimemlea.
Mimi nimemlea.
acha enda aseme venye atasema.
Nimemweka. Eh?
Kwani kuulize bro, unajonga je demu akikupenda?
Oh.
Sio hao wenye wanakuwa na priorities, wanaitwa materialistic,
Eh eh.
Na by the way unajua mtu juaje by the way.
materialistic babes.
Mimi kwanza leo nimeombwa doza nails.
Yeah. Wao wako ni materialistic. Hata ni
Eh?
Ukakosa kutuma.
au hivi.
Man, mimi nilimwambia aje.
Ah.
Eh, if kama ata stick na hiyo stuff hatuta grow. But akicheza poa tunaweza grow. Kwani nilifanya makosa?
Uli open up.
Nile mi muko gam straightforward.
Lakini simtumie tu za nails bana.
Lakini sasa hadi
Yes amekupea kitu ya kususu.
Wa
makucha zo.
Check amekupea kitu ya kususu.
sasa kama amenipea
Eh, sasa si pia mtolee tu za nails man.
Eh, eh. Wewe pia bana mtolee form, acha ufala.
nyinyi mabombo clutch. Nyinyi ndio mnakuja msafa hivi in the future si tukuendesha ma V8.
Hakuna. Ah, vitu
Kusafa aje.
Eh? Wale, nyinyi endeleeni kupatia masiwa
wapi?
We makucha wanatengenezana na donga.
mademu wenyu za nails. Thao.
Ni 1500.
Eh, buda zao hiyo basi wacha tumbaie tu nini.
1500. Ni mkata. Si ndio?
Imagine
1500 bro.
Solution.
bro, sikia scenario.
Kama eh?
Sikia scenario. Gas imeisha jana. Net imeisha.
Eh. Rent.
Hujalipa keja.
Mm.
Eh, huyo dem anakuja anakuongezea nails.
Eh, hapo manze inabaki.
Alafu kuna demu anataka tu nails.
Hiyo ni net 2K, keja 10, hiyo ni 12, nails 15, hiyo ni ka 13K.
Mhm.
Hiyo ni first day of the week.
Alafu 13. Ushaika rent hapo hivyo?
Yeah.
Amekadi rent, amepiga hesabu yote.
Bado hujabuy food.
Bado food.
Bado mokoro wako anakudai.
Bado Mkono na tatu tuitoke kando yake kando. So sasa udem.
Ah, hatuko kwa huyo dem. Tutakuja dem akikupenda. Kwani msijuanga aje?
Lakini hizi vitu zinakuwa ushaikatia dem to a point yenye unaonaga, okay, ukianza kachaga dem, unajua kuna ile talking stage, right?
Dem akikupenda. Aha.
Ukifika talking stage unaona dem ameanza kufungua masiri zake mingi mingi. Anakwambia vitu embarrassing zilimfanyikiaga nini nini. What do you think at that point? Huyu dem anataka kudate ama hataki?
Udem.
Ana open up.
Udem ana open up.
Ameanza ku open up. Hiyo ni
Though,
Huyo dem anakupenda.
nzuri ama dem hakupendi.
unajua mbona ana open up?
Huyu dem hakupendi.
Mbona?
Ask me why. Juu bro, why would you tell me the things that you did that were embarrassing?
No bro.
Ulifanya vitu ulifanya, unaniambia ati ushaenda threesome na wanaume. Unaniambia na hiyo masaa tunakatiana.
Hapo sasa
Unajua hizo ameanza kufungua vitu zinamweka na kavibaya. Why would you jeopardize the chance of dating me?
Bado demu change.
Hapo huyo dem anatry kukushow the real her, ndo ujue huyu ni huyu.
Uongo.
Bado mademu change.
Hiyo inakuwa uongo. Msana kupenda.
Her past, anakuonyesha her past.
Sasa
Usinionyeshe your past tukiongea. Hii masaa tunakatiana ushaanza kuniambia past yako mbona? Wewe umenigeuza
Unakusema huyo dem afiche kila kitu.
Asi kila kitu. But hii vitu zinakujaga at a step. Umeanza katia hivi, aanze kuambia but usikii mimi nishaifanya hivi. Nilikuwa nafanya huyu dem ameshakuweka friend zone. Huyu ni bestie basi.
Friend zone kweli.
Huyu ni friend zone cause ameanza kufungua masiri zenyewe zinamweka na kavibaya.
So unaona dem akwambie siri yake. Wewe sasa ndo wewe sasa akupendi.
Huo sasa kupendi. Huenda kukutumia.
Wewe anaweza kuua hadi bro.
Eh, nini? Calm down.
Na dem anza kwambia, na dem mwenye anaanza kwambia, "Oh, nimepitia mashida mingi. Oh, hata tukulangi home kwetu."
Hayo ni red flag.
Huyo dem anataka aje?
Huyo ni red flag.
Huyu ni red flag. Huyu ni red flag. Ashaanza kuleta mashida zake.
Anasema sijui oh gas imeisha.
Ah, wenye tuko wanapitia mashida mob. Huyo anataka aje?
Ojo amekuja kwako ukuwekani ni
Lakini yeye ako fit.
Na sasa niko na scenario. Ndio hiyo tu. Na huyo dem akwambia aje? Na huyo mwingine akwambia aje? Babe, unafuta tafute kazi, wacha kukakaa hivi.
Ah, huyo ni very good.
Hata ukipata pesa kidogo usave.
Una wife material.
Huyo ni wife material.
Wife material.
Wife material.
Hata usinitumie hata pesa.
Ah, usiai na hata isema.
Ai, ah, wewe.
Nataka ni wife material hata isema tu sio nitumie pesa.
Walai kuna mimi dem fulani aliniambia hivi.
Ati usiwahi nitumie pesa na bado mko naye.
Mimi ndajua venye nachagua. Eh, eh.
Udem.
Sasa unataka dem anakaa hivyo? Eh, buda, ni wewe hutaki dem anakuomba kitu.
Taki dem mwenye more demanding. Ai.
Toboka.
Buda toboka.
Ai.
Kwani ni mbao? Huyo dem ni mbao. Huyo dem binadamu, ni mtu wa mtu.
She has needs lakini asiulizie
She has needs bana.
She has needs but unajua acha nikwambie kitu.
let me give it to you.
Dem fulani ameniomba 3K week. Tena baada ya kuja kuniomba nails. Tena next week aniombe manini.
Ulimtumia 3K na akakuja kuomba tena ingine.
Sikumtumie tena nails.
Eh, kwani wewe ni ATM ni?
Dem ako na guts bwana. Dem ako na guts.
Eh?
Dem ako na balls bwana.
Is that fair?
Eh, bana jo.
Acha nikwambie kitu my guys.
Aha.
Ukidate na manzi kama imepita hata one year hajai kuomba stuff ka hizo,
Yeye anakupenda.
that's a girl. Hata ikifika in the next one year anaweza kwambia kibabe, sina nails.
Wewe unasikia ni aje?
Umpatie hata hiyo.
Asemi, wewe unajua unajionea tu.
Mimi unajua nikikaa na watu.
Mimi nataka dem kama huyu mwenye mimi najiona kwa reason manze, udem ana survive sana kwa mkono yangu.
Mimi unajua nikikaa na watu. Achana wachapie.
Wallahi.
Achana wachanue. Mimi unajua nikikaa na nilikuwa na kana wasee nikasikia conversations zao na walikuwa madem. Walikuwa wanasema au ule boy anapenda hawezi omba do. Huwezi msikia hata akiomba huyo boy do. Lakini kaa kudai, huyu dem akudai,
Ndio hiyo sasa.
Anataka kugeuza ATM.
mafavors zitakuwa zinamwagika, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Nisaidie 2K urgent.
Ajo dem akudai.
Nisaidie 1K urgent.
Alafu kenye nimekuja kunotice, acha nikwambie kitu, ama dem pia ako wise. Kama dem niko sure huyo ako wise. Najua sometimes ama dem fanyaje?
Aje.
Wanaweka hizo situation ndo wapate chance ya kutoka. Juu wanajua boy apendagi ufala.
Eh, ndo achane na wewe.
Eh.
Eh, si ndio hivyo ndo nilikuwa nasema.
Eh. So mimi najua that's all the dem nilikuwa najua nda kunitoka, nikamwambia if you wanna go you go.
Eh, lakini usikuwe personal sana those issues bro.
Alafu kuna tu Simpson mahali tu bado anatuma hiyo tu.
Zi.
Wewe dem anataka kukuacha. Kwani huo ni signals?
Buda acha masi, achana na masims bana.
Huo ni signal bana.
Hiyo ni signal.
Read the room. You're an adult. Wewe ni mtu mkubwa.
Dem akaanza kusema ati yo nitumie nini. Hiyo ni signal anataka kuacha.
Ati nimekuita kwangu then unaniomba fare. Kwani Makofi kwake.
But bro, nikuulize, na ule dem mwenye amejipata kwa mlango yako na uyuko then, "Babe, nimekuja kwako, kwani uko wapi?
Yeah.
Nilikuwa nataka kuosha hadi vyombo."
Unakuja kwangu bila kunipigia mbona?
Because anakupenda.
Wewe ni bibi yangu.
Unakujaje hivyo? Si unafaa kusema bana.
Wewe ni bibi yangu, si tuna date.
Wala kuna mademu kao.
Ah, usikuje kwangu bila kupiga simu bwana.
Okay, ampendi mademu hao wanajileta.
Wewe usijilete kwangu tafadhali.
Unajileta kama umeambiwa.
Ai, kujileta si mbaya.
Ah, usijilete kwangu.
Mimi nizaeka kujileta si mbaya.
Hiyo ndio maana nakwambia
Walai, unapata udemu amekumiss. That guy, she loves you a lot.
Si anafaa kupigia kuchapia manze, babe, babe nakuja.
bana.
Maybe kama anataka kujua kama unamcheat.
Ah,
Hiyo sasa ndio ujinga staki sasa. Wewe mbona shuku?
Eh?
Wewe mbona shuku na kucheat? Nimekuonyesha dalili.
lakini kushuku pia si
Eh?
Hiyo ni azi.
mbaya.
Mwenye anashuku most probably yeye pia ana cheat. Ndio maana anashuku.
Oh, you are the cheaters.
You fear what you are na cheat.
Na mbona afie?
Si juu ya yeye mwenyewe kuna kitu alifanya ilimpea guilt feeling ya mazee, nitakuwa nafanya mistake hapa.
Na si rahisi apatikane.
Ndio sasa akushike sasa, ndio hivi vitu kwa balance, anakuja by surprise. Oh babe, niko kwako. Oh babe, sijui nakuona mahali. Huyu ni dema shamba kuleta mashida mingi mingi bwana.
Bro, na demu anakubuyia kitu hadi anakujazia vitu kwa nyumba.
Wife material tuoane. Lakini sasa ni
Sikia, sikia, sikia. Kuna episode fulani huyu
Alisema nini?
Pesa, nilisema pesa.
Tumepatana.
Nilisema hizi tumia pesa.
Tumepatana.
Nilisema demu hizi tumia pesa kunibaia right.
Oh, ile kwa nilikuwa.
Lakini nini?
Ndio tumemshika.
Nilisema aje?
Wewe unataka demu anakubuyia.
Nilijua lazima ungebadilika.
Sema tu kweli.
Ah, ukunibaya sina na mwenye baye chakula tukule mama, lakini usinitumie do.
Eh? Tumepatana. Watu patana.
Kunitumia do ndo sitaki.
Kwani kubaiwa food na kutumiwa do.
Watu patana.
Ni kitu different, hiyo food utakula wawili.
Hakuna. Eh.
Bro, usiitikie demu akutumie ganji.
Ah.
Ai.
Don't.
Mi dem nitumie ganji.
Mimi nikatai do. Mimi nikatai do eti dem amenitumia wewe imagine dem amekutumia ganji.
Dem nitumie ganji.
Ndio receive.
You have received from nani?
Utai reverse.
From Ruth Kamikimani.
Utai reverse.
Mimi na reverse. Mimi naambia kwanza nampigia simu kama nimekasirika.
Jamaa anatupia.
Nampigia simu kama nimekasirika, cheki utacha kunibeba ufala.
Ai. Ai. Unasikia kwanza mwenye nilikuwa nimemnyaka, alianza kusmile. Nimemuona.
Utacha kunibeba ufala bana.
Unaona alikuwa amesmile.
Natumiaje ganji? Natumiaje ganji? Hizo ni principles zinakuwa installed in us.
We alafu kuna we alafu kuna kitu hatuongelei manze.
Mademu wananga issue, mademu wako sawa.
Hii mambo ya gender based violence manze. Unapata mwanaume manze akipigwa na mdem, unapata ni normal, it's a normal thing. Wasi hadi wanacheka jo, wewe unapigwa na mdem aje man, unapigwa na mdem. Lakini sasa acha huyu mwanaume apige dem.
Itakuwa noma.
Kamiti kwanza bro.
Manze inakuwa ni issue big.
Kwanza yeye mwenye ako kando yako tu anakuokota tu bwana.
Juu
Mbona unachapa
Juu.
bro, bro, hata mi leo ni support girls.
dem? Mbona unapiga dem?
Manze ufaa kupiga dem.
Sasa mimi nipige tu.
Ah, ufaa kupiga dem.
Nitakuweka bari ujinga.
Sasa wewe imagine different.
Ah, ufaa kupiga dem bro.
Acha nikwambie.
Dem unampiga aje?
Na yeye mbona anipiga?
Sisi acha nikwambie.
Eh?
Kuna ile dem afai kupigwa.
Dem unampenda. Dem ni msee mwenyewe anafaa kupendwa, you see. Akifanya makosa unambembeleza. Unaona? Mimi babe, hi, I'm sorry. Wewe ndo
Bonge.
Huyu ni different na bonga. Huyu ni different ule wa kubonda. Ule wa kubonda ndo anabonga sasa
Wala mimi wala sijaigota dem.
Unasema nini?
Eh?
Walai.
Eh.
Okay.
Sijaipiga dem.
Nice.
As much as
Hata nani, hata sizi yangu sahii siwezi mgota. Dem ni mdemu anafaa kupendwa.
as much
We,
But dem toi wangu naweza mchuna tu kiasi.
sasa imagine dem. Si unajua tu manze kuna ile breed. Kuna ile breed ya madem manze wewe wanataka wapigane na wanaume tu.
manze.
Unapata dem amejisukuma bana hadi amefika limits, yani huwezi jicontrol imagine. Different kwanza wewe nakujua huwezi jicontrol.
Mimi hujicontrol.
Ah, wow.
Kitu sasa bro, kitu sasa ina mesingi ni men to men.
Jua sira yako naijua.
Men to men.
Ah, men to men si ni videvu tu.
Ndio hiyo sasa.
Tunasalimiana tu.
Hapo sasa ndio kenye mimi nantonga line. But kwa dem, ah, dem nani dem
Lakini hiyo
Lakini unaje hiyo issue unaionaje?
manze. Upogote manze.
gender based violence sijui inakwaga because hii
Gender based.
Ufa
kitu ona ni kama kuuliza dem, "Do you think I should show you mercy because you're a woman?" Atasema aje, aizi mbona nimhurumia? So wewe si umejiona unaweza pigana? Kama umejiona unaweza pigana hapo umesimama unasimama hivi. Mwanaume, okay, don't throw a fist but do this, eh. Make tu ka slap tu moja. Juu obviously strength yako bana. Kimoja tu unamuingiza leso.
Unapigaje dem slap jamani?
Ah, ukipiga ngumi utamuumiza, ili umpige tu bare.
Yeah, lakini skip.
Mimi nilipiganga, mimi nilitwanga hivi kofia nikapiga nao manzi.
Juu ngumi na sidhani kama ni noma. Sasa hizo nini sasa? Sasa hiyo umedu.
By the way unajua mimi sijaipiga pia dem.
Eh,
Hadi mimi sijaichapa lakini najua tu kuna point ikifika. Naweza mlima tu bare tu moja.
my girlfriend mwenye tulidate.
Ndio ski siwezi.
Na mimi naweza mchapa bare.
Girlfriend yangu mwenye tulidate nilimfanyiaga hivyo na kofia.
Sijui na sijui kwa nini manze. Ulimpiga na kofia.
Hata si kofi, nilitoga tu hivi
Sasa ni form of punishment.
Yeah.
Sasa nataka kusema tukupiga demu ujinga man.
Au unagotaje mamazi?
Je, yeye pia ni binadamu na ana reason. She also needs to learn consequences.
Unagota aje mamazi?
Lakini kuna wale madem anakwambia niue.
Anahitaji consequences.
We niue na nakupiga bro. Lakini ikifika ni self defense itabidi jo ucheze kiwewe.
Anakupigia. Si kama kuna day tulikuwa sikia, kuna day tulikuwa tumeenda swimming huko hivyo Rongai.
Sasa that's what
Kuna hoteli, kuna swimming pool ingine hapo hivyo. Sasa ile vijana sasa mkiwa kwa swimming pool, watu wanacheza ile maji maji hivi hivi, si ndio? Vijana mwingine hapo akaanza kucheza cheza hivi hivi. Maji ikaendea mrasta, dem mwingine hapo hivyo mrasta. Na huyu dem alikuwa na boyfriend wake. Mimi niko hapo hivi katikati, si jamaa arusha maji hivi. Mimi nasikia tu ngumi imefly, kaenda kagonga huyo boy. Mimi najua sana nilishinda, mbona boy anapiga boy mwenzake. Kuangalia mtu amerusha ngumi ni huyu dem. Sema mtu kama huyo sasa utadu.
Udem.
Na amebonda design nyingine.
Ah, udem. Unajitoa tu.
Nini?
Ah, wacha tulete solution.
Nini?
Unajitoa. Wewe anza kugota mama.
Acha niwaambie solution. Tulieni. Dem akijifanya boy, treat her as a boy.
Ama only be a gentleman to a lady.
Hey, ni hivyo, si ndio?
Exactly. Oh, Gwanki unataka kumpeleka pole pole.
Finished, finished. Game over. Hivyo tumemaliza nao story.
However much hiyo ni nini mbaya, cause kuna wakoro wengine pale area yetu. Kachiki madhe. Na wanaga ni wanajituma kwa street. Wale na sisi sema ni vichwa ngumu.
Madem.
Wamama wale wanatembea na wana huku hizi ma melon ni nini, mwingine mkate.
Mama de. Oh.
Unajua pale penafikaga na interact na penye nafanya kazi na interact na watu wengi.
Aha.
Sawa, kwanza alikujaga niko na kuna dent hapa hivi. Na hii dent na hii si habari, hii ni dent ya ngumi. Na hizi kwa ni mwanamke mwenzake amempiga.
Huyu ni brother alimwekelea.
Wampigwa black eye.
Nikanyamaza.
Ah, maybe ni mtu wake.
Mwingine tena, hii ilikuwa mara ya kwanza. Ya pili nikakuja sijui ako na kalama hapa hivi ameenda usia kwa bandi.
Kwani huyo fighter ni
Huu ni mkoro wawili, huu ni mkoro, huu ni mmoja tu mara mbili.
oh.
Mnataka nguvu wa kuwapiga sasa.
Then tena kuna mwingine jana. Nimemeet hivi kwa shop, ananikamia side ya huku pia imegotwa. Wow.
Buda, kwa unaishi place kuna freedom fighters ni
Jana sina
They are fighting for their rights.
wewe sasa jerry yangu ni gani mzee? Sasa msina shida hapo hivi inafanyika. Wanaume wanakena wanawake ama nini inafanyika? They need to find a better solution. Violence is not the only one there. Sawa? Hiyo ndio kitu inafanyika hapo hivyo. Yaani na I think ni pia inago na environment yenye mzee ameishi.
By ina depend na environment, yeah.
Si ndio? Environment yenye mzee ameishi. Wewe place pia penye umereziwa inafanyaga place zingine ukiingia unaonekanaga different.
Ina matter. Wallahi.
Mwache kuwekelea place wasa wamereziwa.
Unaelewa? Zini
Yeah, ina matter by
Kwani hujaona masumudhe fulani wakipigana?
wale sana ni mapeer pressure.
Ai, hadi wanapigana na machupa.
masmude.
Kwanza acha nikwambie kitu.
Ni peer pressure.
Vita ya mademu wa masumudhe hata ndio inakuwa mowas.
Mbona bro, juzi nimeona vita ingine, vida fulani.
Acha damu ya.
Unakumbuka vida wale mademu walikuwa wanarusha masoki pale ta.
Oh. Ule alikuwa anajua
Na
Dem na dem.
boxing.
Dem na dem acha wapigane.
Ule alikuwa anajua boxing.
na walikuwa wanakaa masmooth.
Hadi amesimama hivi.
Bana jo, na ni smooth seti nini?
Ai, dem na dem acha gotane.
Juu background nasikia ukiongea English.
But dem na dem ule lezi.
Wallahi.
Kwanza ule dem bwana kaboy. Unaona hiyo vitu inafaa ikue. Ah, ule mimi naona ule
Oh, tomboy.
Umesikia akisema? Ona, ona.
Tomboy, si tomboy.
Umesikia eti dem anakaa boy, si ndio?
Ah, mimi naona dem, ule dem anakaa bwana afaa afungwe, anapiga dem.
Wacha ufala. Si ni sura tu ndio mbaya lakini ni nini bro?
Huyo anakuwa na nguvu walai.
Sura ndo ngumu. Sasa wanakuwa wanaume mzee.
Buda, au mademu anakuwa bad.
Eh, ushaona wamedu
Kwanza na nini unaweza niambia na alafu wanapendaga wale wanapendanga kuva
Oh, wale wa ghetto.
mastandi.
si wanavanga hizi.
Wale wa ghetto.
Si wala wa ghetto.
Si the same. Ni si wa ghetto.
Ni
Kwani mademu
Matomboy.
wagani hao?
Kuna juma matomboy wanavaa.
Oh, si ndio naambia huyu jamaa tomboy anasema tu.
Si hataki kusema mimi matomboy.
au unaona bro, au unaona wanafaa pigane na mademu wale wengine ama hiyo ni violence.
Ah, hasa wana nguvu bana, hasa wana nguvu hata wanaweza piga wanaume.
Au sasa wanapigana wanaume sasa. Hao ndio sana lakini wanaume huku nje.
Oh, nasikia wanakuwaga na nini mavi.
Au wanafaa wafungwe hao.
The moment unasema huwezi guza dem, huyu sana kukujia sasa, oh, huwezi guza dem, wewe sasa nikuonyeshe vile dem anakudu.
Buda, ulionanga si unakumbuka ile vida ya nani?
Bro, unacharazwa.
Huyu Aaron the Plumber. Unakumbuka ule jamaa alikuwa anajifanya kinini?
Ule na alikuwa transgender mzee. Ule ni mwanaume.
Sasa nasikia transgenders ndio wanakuwaga na nguvu mbaya.
Ule ni mwanaume amevaa wig alafu anamuita dem. Huyu dem bwana.
Hadi alibadilisha sauti. After kupigwa soki moja
Alikuwa sokia kichwa sasa sauti kageuka.
akakuwa
Bro, acha nikwambie, unaona wale kama ule boy ule nini boy anakaa dem huko Viva. Wangeniletea ujinga nani kofi kadhaa.
bro, sasa wanaweza kulima.
Ah, huo nani huo naye ingetoa wivu.
Ah, wale walikuwa wig, wale walikuwa wamekonda.
Ah, ule nani ingegota.
Walikuwa wamekonda.
Wala bro, mimi wale mademu alitufala.
Walai.
Ah, mimi napiga.
Wala si madem, wala si madem.
Ah, sasa hao ni mtu. Au mimi anapiga. Hao ni wanaume.
Lakini wewe lakini wewe kidogo ulikuwa isaa.
Ndio.
Bombo class.
Sasa
Lakini Lakini tunaelewa.
Umeeleweka. Mzee, kuna day nimeingia place. Mzee, hata si tulikuwa nawe hiyo siku. Unakumbuka ile nilikuwa na Onyi? Unakumbuka ile live ya Poze? Pale penye wasee wamekaa VIP.
Oh,
Wasee wamekaa VIP, alafu sisi tukakuja tukaingia. Kidogo kidogo management inakuja na tuchuja. Nasikia nakuuliza, "Ah, excuse, mko na ticket ya VIP?"
VIP jo.
Niko like, yo, dada. Shida ni gani hapa hivi? Nini imefanyika? Na ile kitu ilifanyika hapo hivyo.
Alafu kama unajulikana ndo unaachwa hapo.
Hadi because ni ile story yenyewe. Hawa si unajua mimi nilikuja kama nilikuwa nimedungia standi, wewe pia standi. Alafu hapa chini Madrid zinaonekana, si ndio? Sasa the moment hao jamaa alituona tu hivi, walikuwa conclude hawa ni vijana wabaya ama they don't belong hapa hivi penye hao wengine wako.
Walitujudge.
Acheki. Hiyo mimi kituona na garishi tu, mimi shit ni Manze, mimi si mtu mbaya
Wana judge by the looks, ndio.
But kuna tu wale wenye wako na tu sura tu yenye inaonyesha.
guys. I'm a good person.
Sura aje? Kwa sasa sura
Wallahi.
Si sura sasa.
zinakaaje wala?
Wallahi
Sura ndo mbaya, wewe si gangster.
Kuna tu wale bro. Ushapatana na mse tu hadi unasema huyu naye ah ah.
Sura imechapa lakini roho ni safi.
Eh.
Lakini
Kuna wengine hata roho iko safi bro.
Umesema hivyo, unajua napitanga hapa country bus nikienda mtaa bana. Sasa unajua ndo maana nadunganga hii. Nikitoa hii hivi nipite hapo, lazima tu nishikwe na polisi
Mrasta. Daily.
But unajua wewe una sura hiyo
Daily bana.
Hii ni judge, hii ni
yenye inakaa
Yangu iko at least, ndio.
profiling.
iko at least. But kuna ule hey,
Hii ni profiling guys.
Si poa lakini si poa.
lakini waache kusumbua mayouth.
Sini kujudge watu by the look.
Ah, waache kusumbua mayouth.
That issue nini? Sasa mayouth.
Mayouth.
Ni mtu yote tu.
Mtu yote tukujudge by the looks bana jo, si poa.
Waache na kuvuruga pia mawe, waache kusumbua wasee.
Guys, sura ndo mbaya, seti si ni gangsters, unaelewa?
Ndio, sura ni roho ni safi jo.
However kuna wenye magangster but roho ni safi wadau.
Eh, kuna wale nao kuna naye sura tu ya gangster kabisa.
Ukipatana na mtu ananuka war bana.
Walai.
Ananuka tu vita.
Wewe unaona tu hii sura hii.
Kuna msitu yani anakaa tu kukula ngwai.
Bana, kuna ile sura unajua tu huyu jamaa hajawahi kunywa yogurt huyu.
Kula eh.
Unajua tu jamaa huyu hajawahi kunywa yogurt.
Hata mimi sijakunywa yogurt sahi.
Si sahi.
For the last no, for the last million.
Ah, mwanaume kwanza ufai. Ah, mwanaume kwanza ufai kunywa yogurt.
Nishaionja lakini.
Mwanaume afaa kula.
Unaingia mahali unaipiga gulp. Unatoka nje.
Mimi
Pata sioni.
Watu wasione.
hata nimekawia kunywa hiyo stuff. Mimi ndo real man.
Yo yogurt.
Sasa yogurt inafanya kuelewa.
Jamaa yogurt inagoma na hata huko.
Mimi ni real man. Mwanaume afaa kunywa yogurt.
Ah, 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 ah.
Mwanaume unafula ale njaa.
Mwanaume unafaa upate yogurt yako mahali, lakini mimi najua fikiri kama mimi.
Mwanaume acha nikubadhi on a serious cheki.
Unaongelea yogurt gani buda? Buda jarada ujara.
Nimerada na sitaki kuiongelea.
Ah, sawa.
Cheki, cheki.
Yeah.
Mwanaume vitu gani afai kuwe nayo kwa keja?
Mwanaume.
Eh,
Mwanaume unakaaje na kitanda kwa keja?
Kioo, kioo. Hufai kuwa na kioo kwako.
Akio bana ni necessary bro.
Ni ukiona nafanyia nini?
Kio unafanyia.
Ukiona tu na
Wewe sasa ndo unaweza toka kejani.
Unajipaka makeup.
Ai, nini kiona endo jiangalie kwa besheni ukioga.
Wewe uko na kioo kwako? Kwani ni shoga?
Eh?
Asikale kadogo tu kama ndio.
Wewe ni shoga.
Usikuwa na kioo kwa nyumba mzee.
Ama unajiangalia kwa simu.
Eh,
Hata kwa sehemu unafanya nini?
Mwanaume hufai kuona sura yako, si ndio?
nimekuwa system bwana.
Acha niko mimi najua, sikia sikia rules za mwanaume.
Wewe tafuta nje vile uko hivi.
Mwanaume ufukwa brown skin.
Jamani brown skin.
Wewe ni light skin mzee dada.
Mimi si light. Ni venye siku hizi mazee ni ile kuomoka omoka hivi.
Wewe ni light, wewe ni light skin.
Kuomoka moka kutoka kando.
Wewe ni light skin.
Eh?
Mimi si light bro.
Eh.
Ah,
Ni ile mwanzo siku hizi najua tunalala mapema.
wewe ni light skin bro.
Mwanaume hafai kuwa na scented soap.
Tuna Mwanaume afai kuwa brown skin.
Kwa kuwa na kipande.
Mhm.
Mimi si brown skin.
Eh.
Mwanaume afai kuwa na kitanda.
Mm.
Wewe nini wewe?
Ya sasa hizo ni gani?
Lazima ukuwe na field bwana.
Bana jo field lazima.
Kiwanja bwana.
Ai, ukitaka kupata true wife,
Michezo lazima tucheze.
Eh,
chini kwa down.
Ati true wife.
eh.
True. Chini.
Kuna bwana utakufa single mzee.
Chini. Mwanaume unafaa kuwe na nini?
Mm.
Stool kwa nyumba.
Mzee.
Mm.
Unafanya nini hizi viti?
Buda hizo marules ulitoa wapi?
Hmm? Mwanaume unakuaje na kamata? Unapata tu mwanaume ako na kamata hivi anapika.
Bro, sasa nijichome moyo.
Sasa shika sufuria hivyo ikiwa moto.
Ay,
Wala, kuna rules za men.
kwanza mwanaume mbona unapika?
Mwanaume mwanaume asikukula kibandaski.
Mwanaume mbona unapika? Wewe ndio kule kibandaski kama una bibi. Eh.
Mwanaume unanunua unga, unaishi unalala.
Buda ndo tumalize
Hey, hey,
Wewe unalala.
ndo tumalize hii ni ya mwanaume.
nini?
Mwanaume hufai hadi kukuwa na nyumba, unafaa kuwa kwa msitu huko.
Men used to live like men. Go hunt lion.
Ya, enda uka hunt lion bana.
Unaishi kama Elijah. Elijah ule jamaa
Unajua
Eh,
alikuwa anaishi kwa wilderness.
hizi story nasikia wanaume wako na pusi.
Widhani.
Pusi tena bro.
Unaanza
Walai, ujiona mwanaume ako na ati
Mwanaume ako na pet.
atuko na pet.
Ako na chihuahua.
pet chihuahua.
Hata sasa jua at least pusi uko na pusi kwa nyumba mwanaume.
Hmm? Mwanaume unafanya nini pusi manze kwa? Ati unailetea maziwa.
Au au
Lakini pusi na ile.
Wo, sikia, sikia,
ieleweki.
Naongelea pusi ingine bro.
sikia, sikia.
Ah, achana hiyo ingine tuongelee hii.
Uje kunywa maziwa for the last 2 years, unaletea pusi na kunywa maziwa.
Ah, wewe nayo acha, wewe upendangi wanyama, wewe tunajua.
Wewe ni hater wewe.
Aya. Si ati sipendi wanyama.
Wewe ni
Ah, nini wewe nimesha.
Anafanya nini pusi kwa nyumba?
wewe unaweza fuga nini bebe?
Pusi naishi kama mwanaume, pusi nafaa ishi nje.
Pusi hadi haikulangi sana, inajitafutia.
Mwanaume anafaa kuwe na lizard. Sikia.
Pusi sina nakwambia pusi nafaa ishi nje.
Sikia, acha niwaambie kitu. The only pet mwanaume anafaa kuwe nayo ni lizard. Niulize mbona?
Na mende.
Ah, mende zi. Ukiwa na lizard. Siwezi nieleze mbona. Unasikia mbona? Lizard inakulaga mende.
Eh.
Lizard inakulaga mende na inakula hizi tujitulia.
Mm. Hata yeah.
Ati jamaa amesema mende zimeisha kuisha.
Yeah.
So unasikia, wewe unapokuwa na lizard, hiyo ndo pet yako. Inakula mende, inakula bed bugs, inakula kila kitu.
Kwanza hiyo lizard tunafulete maziwa.
Inakula vitu vitu.
Hadi centipede, hadi
Eh, maziwa kweli.
Mm.
centipede inaweza.
Wala lizard.
Centipede. Centipede ile kikuuma unakuwa paralyzed.
Hata haikutanangi na msee, utazipata tu huko.
Mwanaume
Inakulanga pia hizo vitu zenye lizard inakula.
sikia, sikia.
Lakini centipede kwa nyumba.
Ule mwanaume anapata lizard kwa nyumba anaiua.
Oh,
Unafaa utaenda mbinguni.
Ah, wewe. Hujui kazi hiyo kitu bana.
bana jo, bana jo.
Hautaenda mbinguni. Mimi walai kuna day nimeenda kuua lizard.
Bro, hiyo kitu
Dem fulani yako majua alinikataza.
Haufai kuua.
usiwe hiyo kitu inakuwa rada.
Lizard za nyumba si watu wangi.
Inakuwa rada, inakula mende.
Kwanza unafaa itafutie uko unalala na hiyo lizard kwa mali unalala chini.
Inakula kila kitu. Hizo ni gani?
Lizard ifai ipigwe na baridi.
Acha niulize guys. Mnajua mbona mende inaitwa cockroach?
Mbona?
Cockroach.
Mbona?
Niliona article lingine imeandikwa mende can walk up to your penis,
Eh.
Eh.
live there and lay eggs until hizo eggs zitoke ndio ziende ziishi nje.
Mm. Ah.
Ndio maana inaitwa cockroach.
Cockroach.
Oh.
Ah, sawa.
Hamkuwa mnajua hiyo, si ndio?
Sawa, sawa mwalimu.
Nini?
Cockroach. Cockroach.
Wewe.
Eh, sawa.
So mkairada mazimzo itikie mende iko kwa nyumba.
Eh, mende naye jo.
Mimi na nikionanga mende ni kofi moja.
Lakini sio jamaa amesema hili mende ikwe pet.
Kifo cha mende.
Real man, real man.
Eh, nini?
Real man.
Eh.
Real man, that's a real man.
Huyu jamaa amenikumbusha mbali.
Eh.
Mende kwa pet. Eh, rada mzee.
Lakini wacha tu tuacha hiyo story.
Eh, hebu sema. Huko ni wapi unakumbuka pia mimi nikumbuke.
Eh, nimekumbuka.
Eh.
Ile day tulikuwa tunahama huko.
Zilikuwa zimejaa. That's a real man.
Ile keja ya mtaa.
Buda hybrid. Hybrid.
Bro, zile zako zilikuwa na koti.
Man,
Buda wewe wenyewe wewe ulikuwa na pet.
Skills. Zile zilikuwa pet bro.
Wewe ulikuwa pet wewe.
that's a real man.
Mende inakaa dinosaur man.
That's a real man.
Mende inakaa dinosaur. Iko na koti ngumu nyuma.
Bro, kuna wewe unasikia mende imetoka inatosha na ite nje.
Eh.
Na inatembea ni
Nilikuwa nazikenga unga kila siku.
kuna kaputi.
Alafu ifanye makosa.
Ulikuwa umezifuga.
Kwa nimezikenga unga hapo hivyo.
Alafu ifanye makosa yaanze kufly. Alafu ifanye makosa yaanze
Bro,
Hapo kwa
kufly.
bro, bro,
kufly sasa ndo unachonga
Eh,
unani life nilikuwa naishi?
huko ghetto.
Yeah, that's a real man.
Real man.
Eh, si mbaya kujispoil.
That's a real man. Nilikuwa nauza njugu hadi saa 7 usiku.
Si mbaya kujispoil.
Mwanaume
Jispoil
Wewe unakuwa
unajispoil aje?
kidogo.
unajispoil.
Kwani kazi yako
Mwanaume unataka kwenda pedicure na manicure.
Huko unajispoil.
bana, nails lazima zikae fiti.
Bana.
Upigwe masaji kidogo moja mbili.
Wewe ni shoga. Walewe ni shoga.
Ah ah, ni nini wazee?
Ni shoga.
Unaona?
Lakini lifestyle is lifestyle.
Clean lifestyle.
Lifestyle is lifestyle.
Haya, mwanaume first unafaa usafe ndio lifestyle ikam baadaye.
Kuna si lazima.
Si lazima
You don't have to have a past to have a future.
You guys, you guys, you guys there, tell us who is a real man.
you have to be smart. Ah.
Kuna real man. Suffering does not make you a real man, bro. Tuseme tu kweli.
Yeah.
Nasikia.
Unaweza kuwa smart, unaweza work smart.
Kuwa smart kwa street. Mtu unamaliza kidato hivi na umeingia forex unaomoka.
Mimi mwezi ni convince. Mimi
Unapiga vieto unaomoka.
Unachapia tu ase ni God manze, ni God.
eh,
Ah, ama unatafuta mgomo.
Ni God.
mwanaume unakuaje na gas?
Mkono unataka kuwa na meko. Unataka kuwa na meko, unataka kula chakula.
Ama kama ni gas, nikwambie mwanaume mwenye unapika ugali.
Eh.
Kama ni gas, unachukua sufuria unaweka juu ya gas, unaweka maji, unaanza kuweka unga direct hivyo.
Mwanaume.
Inashikana haraka, unatoa.
Utahara bro. Utahara.
Ah, wewe ni God.
Real man. Unaweka sukuma,
Tushasema mwanaume hafai kupika.
si ndio?
Tushasema mwanaume anafaa kukua kwa msitu huko ukihunt.
Unafaa hufai kupika. Unafaa uishi kama Elijah, living the wilderness with honey and Ile nitaka ni wild meat.
Ama venye Yesu nani alikanga 40 night with na 40 days?
Hiyo kitu inakuwa kwa hiyo kitu
40 night bila kukula.
Eh.
Lakini hadi zingine zinakwanga jaba.
Hiyo nayo kwa baba. Kwanza ya Jesus hiyo mimi siamini yake.
Stories bana, stories zingine za Bible zinakwanga jaba.
Sure, Yesu akaipata ni ya kukula.
40 days bila kudishi mzee.
Hawezi survive.
Wewe kwani wewe ni
Utaanza aje?
Hawezi survive hadi.
Lakini najua kunanga msee anajua Jesus ni nani.
Mi kama siku moja tu, siku moja tu.
Si ni theory tu.
Hakunanga msee ujua msee ni nani.
Hakuna.
Maybe utamuona kwa usiku kwa ndoto siku moja.
So watu wanasemange tu ile lakini tusingilie Yesu.
Alafu ni ukweli, msee anaabudu ile picha.
Tusingilie Yesu. Wanaabudu ile mzungu, si ndio?
Eh,
Mtu amekaa kwa hapo sija.
bana, nipata ati nimeka Jesus kwa ukuta hivi. Nasema huyu ni Jesus.
Walai.
That's wale unajua Wakenya wale tunakoga tumemess. Ale unapatanga makanisa zimeweka huyu msee.
Lakini hata fadhali hiyo.
Ah, si afadhali.
Sasa kuna wale wasi wanaabudu mapasta.
No one anajua Jesus ni nani.
You're going by the road. You're going by the road.
So you are going by the road, eh?
Be careful.
Ina huo msee ni movie star.
Nani?
Ule ni star, ule ni actor.
Yeah, ule ni movie star.
Star.
Labda unapata kanisa ni kubwa kubwa zimeweka huo msee hapo hivyo.
Ameweka picha huyo jango hapo hivyo.
Huo msee unapata hadi si akwaga mokoka.
Kuna watu wengine kuna watu wengine hapo hivyo wa church.
Alikulanga tu do yake ya mboka.
Sijui kuna church gani inaendelea.
Hata unapata hadi alikula producer.
Tulia, tulia. Unasikia kuna watu wengine wana hizo machurch za kutembea kuconvince watu. Kwa siku moja akanikujiaga na hiyo picha nikaulizaga na bwana huyu jamaa anakuwaga nani? Hapo akaniambia ati Jesus. Nikamuuliza mzee, uko sure?
Unajua Jesus?
Mimi nikamuuliza this is Jesus. Nikamuuliza how do you know? Ati oh, this is what we have been taught ni Jesus. Omera, huyu si Jesus, huyu ni mtu tu alipigwa picha wakaona ana fit description yenye hao watu walisema ati Jah anafanana nayo.
Imekuwa brain.
It's not even known kama Jah ni mrasta ama si mrasta.
Kuna mtu anajua God.
Ikitajulikanagi, si ndio?
Manze, hakuna mse anajua.
Kuna msee anajua.
Lakini sasa unajua ukifanya hivyo umeongelea mboka.
Mimi upiganga hesabu. Upiganga hesabu like.
Mboka mse.
Sikia, sikia.
Hiyo ni mboka ya mse.
Yaani najiulizanga aje my guy. Hasa ule msee alikuanga wa kwanza wa familia yetu. Alikuwa aje?
Azim mtu wa kwanza tu.
Eh, ule msee aliletanga huo babangu, babangu. Ni nani?
Mzee nikakuuliza ukifika Thika unaenda wapi?
Babi ya baba.
Nikakuuliza ukifika Kisumu unaenda wapi?
Huyu jamaa anatuliza.
Sio maisha dunia ilianza
Huyu jamaa anatuliza mababi.
Wewe unajipata hata wewe ni ancestor wewe Jesus mwenyewe tunasema na wewe jua. Wewe huyo actor huyo.
Awa, huyo na simjui.
Huwezi jua.
Ai.
Mimi najuaga mimi ni
Huyu alikuwa actor, sasa angekuwa rich, sasa ningekuwa rich, hiyo pesa ya producer.
mimi najua mimi ni nini.
Si yako rich sahi.
Inaitwa seedling ama si seedling.
Eh, seedling, yeah.
Offspring. Ah, ni offspring kweli?
Offspring ya.
As in ule mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto.
Ah.
Ya kin. Mimi najuaga mimi ni kin wa Lwanda Magere. Unajua Lwanda Magere?
Eh.
Mm.
Mimi najuaga mimi ni kin wake.
Lakini mali dunia ilitoka hata hatujui.
Story mingi si ndio?
Hawezi.
We, bro, mi jana juzi hapa hivi bro yangu amebishana na mimi.
Hatuwezi jua. Eh.
Nikashindwa vile nitadu, nikachapia Morocco.
Mm.
Morocco kaniambia ati it's tantrum. Ni kitu inaitwa tantrum.
Mm.
Mtu akiwa na tantrum unafaa umwache atulie kwanza, alafu ndo umueleze kitu inafaa ifanywe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe nikuulize, tukiwa watoto ushaifanywa kitu kama hiyo?
Eh, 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 eh.
Aje?
Ile yenye unajaribu tu kuraise mdomo yako kwa mtu mkubwa kidogo hivi.
Eh, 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 eh.
Mm.
Alafu ati unasikia mamako anasema achana yeye, achana yeye.
Hapana jaribu.
Saizi kuna ana go through a tantrum, unafaa umwache tulie, ndio sasa umwambie kitu amefanya ni mbaya.
Watoto oh,
Wewe sema wewe ulishaifanywa kitu kama hiyo?
kitambo ama sahi?
Wewe ukiwa mtoi.
Uko mtoi, uko mtoi.
Eh, wallahi mamangu alikuwa ananiuma.
Ungejaribu man.
Unajua mamangu alikuwa ananipiga aje? Alikuwa ananiuma.
Eh,
Wallahi mama, wallahi mama alikuwa ananiuma.
Wewe acha hizo wewe. Unajua utafanya madaka tafute bwana, acha hizo.
Hapa. Zizi. Ah, ni serious, wewe ni wa kid. Mama alikuwa anashikaga hapa.
anakuuma.
Ile.
Kutoka kwa hasira. Lakini all moms are that.
Wallahi mama alikuwa anatubonya.
Acha tupo.
Buda hivi. But mimi mzangu alikuwa anapendanga sana kutugota.
Ah, mzee uko mtoi hata kugodhagi. Ni madhe.
Alikuwa anapenda
Wenzangu jamaa zako kote. Ule jamaa alikuwa amebonda.
Eh,
Ule ndio alikuwa final nini?
mimi mzangu alikuwa ananigota. But mokoro, pia mokoro alikuwa ananiuma.
final decision, si ndio?
Ule alikuwa the final champ.
Ukileta noma sana ni mzae anatajwa
Anakaga tu hivi. Alafu tuseme kama kuna specs zinagusha hapa kidogo hivi.
Mm.
Makosa. Umegoroka, wameleta kemoda.
Wala afadhali madhe.
Siku hizi siku hizi watu wa siku hizi wagotwi.
Watu ya wachapu ile
Ah, siku hizi manze
Wagotwi.
mamkoro wameadapt hii lifestyle ya wazungu.
Yeah, but
Tukwenda SGO Western civilization or something like that.
mimi naona wako sawa. Watu wafaa wapigwe sahi.
Ah, hawako sawa mzee.
iko sawa.
Watu wanagotwa aje?
Kuna vitu zinakuwa installed ukiwa mtoi.
Mm-mm.
Hizo ma virtues unaziweka ukiwa mbigi. Unaona kama sasa hivi unacheki kama
Mi support. Mimi hata mtoto wangu lazima ni mtreat fiti.
mtu yako atakulemea.
Haizi nilemea.
Unacheki sahii mtoi ukimlea
Sasa relax, relax. Unataka nifukuze mtu hivi venye nilichujwa?
Haumfukuzi. Wewe nini? Kufunza mtoi wako kuna consequences za vitu umefanya, unaelewa?
Ah.
Mtoi akifanya makosa, mweke kiboko kidogo. Ajue kuna makosa. Si ati akianza unapata mtoi amevunja TV na sisi alafu unamuuliza rada nini? Ati wewe madhaka anasema ati ako na tantrum. Unajua tantrum ni nini?
Tantrum.
Tantrum inakuwa ile moment yenye mtoi ame lose control, emotions zake ziko under no control.
Ni kama mimi sometimes.
Umegoroka, yani zimelipuka.
Yeah.
Sasa unaanza kumbembeleza ati oh, achana mtoi. Hiyo masaa ndo unamtwanga ma feelings zinarudi normal.
Ah, ufaa mtu wange.
Juu nini? Bro, hawa
Peleka TV kwa fundi.
Nini? Bro, inches yangu na dojani hiyo alafu nipeleke kwa fundi.
Uwe mtu ya TV.
Ati juu mtu yangu unaweza mokota bana.
Unaona mtu ya TV.
Unajua different anasema tu saa hii.
But
Lakini in real sense.
Wala siwezi.
unaona Hawa toi.
Slippers.
That's when I work hard. Akivunja TV ni bai ingine.
Ndio unasema tu.
Yeah. Work hard manze ndo mtu akivunja TV yako usimgote.
Mtu yake akivunja TV yangu namvunja. Alafu nimpeleke OC.
Unamgota. Bado isikia hiyo pesa unampeleka nayo usinge buy note ingine.
Unacheki? Lakini hatawahi kuuza TV yangu tena. Unaona hao watu unawembeleza hao. Ndio wakigrow up wanakuja na kuwa hao.
Hawezi.
Ushaona wasichana mwenye ukiachana na yeye anakuja anaanza kuvunja vitu zao kwa nyumba.
Kwanga spoiled brat.
Hao sasa. Hao ndio wenye wasipofunzwa hii kitu wakiwa wadogo wanaleta mchezo hapa mbele.
Wacha nikwambie kitu. Unachiki wale wala si waribikanga. Na wala sa kanisa.
Eh,
Achana na magangster.
Wasa kanisa.
Wala si kanisa, ule mtu wa kanisa. Hao ndio wakujanga wana spoil.
Ameriziwa na pastor.
Sasa huyu mtu ikaa mimi mtu wangu mimi si pastor Ray.
By the way, unajua watu wanafichanga rada kwa church.
Eh.
Unapatanga huyo sasa ndo ni hatari.
Unakuja kupiga mtoto mzuri mwingine huyu mtoto unagota juu amepasua TV, unda kumgota, huyo ndo atakuwa hata future MP.
Huyu church boy.
But ule mtoto ya pastor mtoto wake amepasua TV ataanza kumwambia, "Oh, usijali. Ndaba ingine, nitaenda kanisa nichangishe kani." Huyo ndo atakuwa tu gaidi.
Si ndio same thing. Na sasa unaona mwenye anabembelezwa huyo, si wako pia
Si ni same.
Zi, haizi.
Bado atakuwa spoiled brat.
Atakuwa ona mtoi lazima ajue these consequences, unaelewa?
Kuna kudiscipline.
However much kuchapa mtoi ni mbaya, lakini kuna kidiscipline lazima
Kudiscipline tu.
Na discipline ni mtoto.
uinstall kwa watoto, unaelewa? Mtoi lazima ajue kuna mistake akifanya.
Acha nikwambie punishment zenye unaweza patia mtoi. Asikule lunch.
Hiyo sasa hiyo ndo unafaa kushikwa.
Hiyo sasa ni crime. Hiyo sasa ni crime bana. Hiyo ni
Hiyo ndo unafaa kushikwa
Ah
basic need
sasa.
ah, sikule lunch.
bana.
Hata kitaka supper sikule.
Wewe sasa ya hapa bana.
Hiyo sasa ndo unaweza shikwa sasa.
Wewe unataka mtoi ateseke.
Hiyo ndo punishment.
Bro, kwani maji iko na nini?
Eh? Hii maji iko na ina iko fiti.
Ati mtoi asikule.
Yeah. Mtoto asikule ndo punishment.
Wewe sasa utashikwa, wewe sasa utashikwa mzee. Sasa unashikwa.
Lakini kupiga mtoi hiyo ni violence.
Mtoi mchuna, si kumpiga, unamchuna.
Sikumpiga.
Hiyo ni violence.
A pinch.
Unasumbua mtoi bwana. Mtoi hadi anza kutoroka.
Discipline.
Watu siku hizi ukianza kuwagota hivyo wanaepa kama Roni. Nilimpeleka hadi kwao baada alirudi street.
Roni ni mtu mwenyewe. Unaona hiyo ni kitu kimwanzishia kisha kuwa mkubwa ndo sasa atashinda ai kwani mbona mzee anifanya hivi? Lakini kitu kianzisha kama mtoi bado ni mdogo hapo hivyo amefanya mkosa, guze kidogo. Najua hii si poa. Na nikifanya hivi nafanyiwa hivi. Sasa tunangoja mtu akisha kuwa mbigi ndio sasa unaweza kumpiga. Atasema mzee kwani bwana utanitaki? Unanifukuza?
Mimi acha nikwambie kitu. Mimi mzangu alinipiga hadi nikiwa 24 years.
Wewe uko unapiga ukiwa mtoto, si ndio?
Na bado nimepigwa nikiwa mtoi.
Sasa unaona wewe ni kichwa ngumu. Naomba kwani wewe utuli.
Zi, mimi niko sawa.
Hii tulia.
Rada beef ilikuwa gani? Sema tupe scenario moja ilifanya kugot.
Scenario. Ah, mzangu pia alikuwa more demanding.
Demanding aje?
Aje.
Alikuwa na expect nifanye vitu zenye siwezi fanya. Una get? Ana demand, mimi sidai hiyo demand yake. So hizo vitu maybe hatukuwa tunaelewana. Oye, ndio sasa hiyo ndio scenario by the way tunafaa tuongelee. Mtu yeye akitaka kitu mpatie. Yeye ndo anajua mbona anataka hiyo stuff.
Ina depend. Ina depend kama ni afford ama kama hii.
Si ati kwa afford, mtoto anaenda kucheza ball, una kumwambia aenda oshe vyombo.
Utacheza ball kama vyombo ni chafu kwa nyumba?
Wala mimi nitacheza.
Inakugota. Kiboko. Kijana, go down, enda chini kokote kiasi za kwanza buti.
Gota tena.
Na maybe hiyo football ndio ingeweza muokoa.
Hiyo inakuokoa na hujaosha vyombo kwa nyumba.
Hiyo vyombo ndio itakuokoa.
Unataka mimi nioshe vyombo, unataka mamako oshe vyombo.
Sasa unajua kuna time ya kucheza ball na kuna time ya
Na wewe uko hapa. Malize shughuli hapo ndio ucheze vyombo.
Ndio ucheze ball.
Ama uti unatoka shule, hujafanya homework ushakimbia kwa field. Naweza kutoa teuti.
Mimi naona kwanza umeongea poa. Unatoka shule
Ha?
unaenda kucheza ball na vyombo umeacha home.
Eh.
Iko hivi, huyo mtoto akitoka shule anafaa ende acheze. Akicheza Ndarudi kuosha vyombo.
Bro, unajua vyombo inakaa mbaya ikiachwa kwa nyumba hivi.
No, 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 no.
Uko na mtoto kwa nyumba na vyombo ziko hapo hivyo.
Buda, mtoto tu atoke shule alafu aende acheze ball.
Kuja osha vyombo.
Yaani aende aoshe vyombo.
Eh, kwani kazi yako ni nini kama mtoto? Wewe unadu nini?
Ametoka kusumbuliwa chuo.
Hiyo si ni kazi yako, wewe ni mtoto, wewe soma bwana.
Lakini kuosha vyombo hapo si unatafuta nini msee wa
Ah, maid ni mtu kama uko na pesa bwana. Wewe una pesa mzee, tuongelee una do.
Acha ende kwanza refreshen up.
Onyi bwana, unataka mamako oshe vyombo ama nani aoshe?
Unajua yenyewe kusema kuna jamaa misi venye tulikuwa tunatoka chuo, unajua madha alikuwa anatuambia nini?
Eh?
Utakula kwanza kangumu.
Eh.
Hmm?
Then ndo nini ifanyike sasa?
Eh? Si ndio refreshen up.
Kukula na sio kula, utapata kamkate hapo,
Ah, si utakula.
Hadi eh tena unaenda unatembea kidogo, unaenda unacheza PS kidogo.
kachai, iko on then ukishamaliza na hii masaa umeacha nini kwa nyumba?
Eh?
Sema mama umepata nyumba ni chafu, si ndio?
Vyombo ndo tena unarudi unashughulikia.
Okay, so umetoka, hebu tupige hesabu. Umetoka shule kitu saa 6 exactly, 5 ni saa 5.
6 ama 4 5, ilikuwa 5.
Umekuja ukakunywa chai, si ndio?
Yeah.
First of all umekuja ukapata, sikia, sikia, umepata vyombo chafu, si ndio?
6 umeenda umecheza. Mm.
Unataka kunywa chai.
Mm.
Kijana, as a good boy utakuja ukamue kikombe yako moja ya chai, si ndio?
Mm.
Uache hizo zingine hapo. Kunywa chai, uache tena, uache hapo kama ni chafu, uende ucheze. Unataka kwenda kucheza, si ndio?
Mm. Mm.
By the time unarudi, masaa ya kupika supper imefika. Tutangoja hii vyombo zioshwe kwanza ndio tupike supper ama nini?
Si mtaongoja, kwani mimi ni maid?
Wewe ni mtoto wangu bwana, nitakugonga, ndio usiniongeleshe hivi. Na nitawachapa by the way. Wewe ni mtoto wangu.
Kwani na we mokoro umevaa nini mchana mzima hujaosha vyombo?
Mimi nioshe vyombo na niko na mtoto bwana.
Ai, lakini mtu yeye hafai kupitia those.
Ai, ai.
Ah, mimi nililelewa na mtoto wangu bwana, nilikuwa nagongwa.
Mtoto akitoka chuo, sikia, mtoto akitoka chuo mpatie mkate. Mkate Blue Band.
Kama iko kwenda kukula lunch shule.
Akishakula Blue Band, mwambie enda ucheze na Jonte.
Eh. Eh, eh, kai.
Mzee,
Akienda kucheza na Jonte,
wewe unaweza taka hiyo lifestyle ya nini? Yenye tunapitia.
akirudi mwambie aje, sikia.
Yeah.
Hiyo ya unatoka chuo, sizo manzo umechoka, Raima,
Mm.
Si ati sitaki, si ati naweza taka.
vyombo.
Mimi hivyo hiyo ndio life mimi niliishi. Nilikuwa natoka shule
Sikia.
Sasa hiyo life mtoi wako hafai kupitia.
nakuja nafanya hivyo.
Eh.
Mtoi wako wacha apige soft life mbaya.
Unaweka soft life ngana na kuwa lazy kwa street bana. Hii street haitaki watu lazy. Lazima ukuwe mtu anajituma bwana.
Ai, mimi mtoi wangu Joel,
Hiyo life yenye ulipitia kitambo,
Eh.
soft life.
usitake mtu yako alipitie.
Hizo ndo life tunasema watu wanafaa ishi saizi.
Yeah.
Hizo vitu zikuwa installed in us. Inakupea tu hard working mentality mzee.
Mm-mm.
Ukuwe lazy.
Unasikia niliuzanga mzae kitambo, mlikuwa mnapiganga, mlikuwa mnasomea hadi kuosha vyombo.
Eh.
Kaniambia kitambo tulikuwa tunafunzwa hadi kusugua sufuria.
Si ndio zile home science.
Ndio hizo sasa man, nilishtuka.
Sasa shosho yangu anajua kupiga nyundo mzee fundi.
Na science bado imerudi saa hii.
Nini?
Iko imerudishwa.
Hiyo imerudi.
Yeah, home science.
Mm.
Shosho yangu anajua kupiga nyundo kunishinda bwana. Siku moja natengeneza niambia hii kitu napiga naanza na shosho. Hii kitu ulijua wapi? Hivi tulifunzwa.
Sasa au unajua alikuwa anafunzwa hizo vitu.
Eh? Kuna vitu tu zinafaa zirudi, the pre-installed virtues.
Wala.
Eh? Uona kwa tu mnoma by default. Wewe kijana, rada gani? Ai, wewe nasikia njaa.
Pia nasikia kinenge, nasikia kidale.
Sasa nikunywe maji. Wewe lakini mazoea mrezi watu wenu vizuri bwana.
Ai, soft life kila siku.
Umesikia? So hakuna cha soft life. Soft life mtoto wako atakuwa lazy kwako bwana. Mtoto lazima kulisha.
Hapana, mtoi hizo mi manze, wewe unaweza taka mtoi bana arudi life yenye umepitia jo.
Eh, si kwani ndio maana nimeishi ndio maana nimekuwa successful.
Ah ah, zi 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 zi.
Lazima ujitume kwa street bwana.
You work hard for your children,
Sai work hard for your car, for your daughter.
for your family. Yeah.
Wow.